Wilfred Gilayo mwenye umri wa miaka 54, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kombe, ameuawa kwa kukatwa mapanga nyumbani kwake usiku wa Juni 22. Afisa mtendaji wa kijiji cha Kombe Agustino Chambo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza kwamba mnamo majira ya saa 3 usiku nyumbani kwa marehemu akiwa anatoka kuoga, ghafla alikatwa panga sehemu mbalimbali za mwili wake na kupoteza maisha.
Nimelipata, ina maana yeye huyu ndugu alikuwa anatoka kuoga saa 3 hiyo, anataka kuingia ndani, ndio panga ikamfuata nyuma huko, ikamkata kichwani, akawa amedondoka pale sebuleni, na mke wake alikuwa pale anaangalia video. Baada ya ule mwano watu kuja, wanakuta mtu anakoromea, lakini wale watu hawakuonekana. Ndio wakaanza kusambaza taarifa sehemu mbalimbali, na mimi wakanipigia, mimi nikatoa taarifa kituoni. Polisi walikuja saa 6 usiku baada ya mazungumzo, maana alikuwa na wake wawili, bi mdogo na bi mkubwa, lakini wana miji tofauti. Basi nimefika hapo wakaniambia wameondoka na bi mkubwa na kijana wake ambao amezaliwa sio mwanaye, lakini amezaliwa na yule bi mkubwa, wako hapo Kaliua. Bado upelelezi unafanyika.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wamelaani vikali tukio hilo la kinyama na kuiomba serikali kuchukua hatua kukomesha matukio haya ya kikatili.
Mimi naitwa Lameck Moshi. Nilipokea jana muda kama saa 4 kasoro nikiwa nyumbani, nimetoka kule nikaja nikakuta tayari alishakatwakatwa mapanga, kalala mlangoni. Ni vizuri kwa ajili ya msaada zaidi kwa ajili ya tatizo hili linalotokea, sababu linatisha. Mimi naitwa Doto Yakobo, mwenyekiti wa kitongoji Kombe Kaskazini. Hili tatizo nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana. Mpaka saizi roho yangu haijakaa sawa. Sasa kisa kilichosababisha ni mambo ya reserve. Hawa wenzetu walikuwa wanamtuhumu kwamba yeye anawaletea mali asili ndiyo anayosababisha watu watoke reserve, lakini tukaitaja mkutano, tukawaambia wale, tukasema jamani, mwenyekiti huyu wa kijiji mnamlaumu bure, ili hajahusika nalo. Sisi wenyewe wananchi tulitenga eneo ya hifadhi. Sasa inakuwaje tena mnakaa mnalaumu? Lakini hawajatuelewa kwa kweli. Kwa kweli bado kabisa hajakamatwa hata mmoja, lakini sisi tunahisi kwamba ni wale ambao wanasema kwamba mwenyekiti aliwaletea maliasili.
Katika hatua nyingine, afisa mtendaji wa kijiji cha Kombe amesema pamoja na kuwepo kwa ulinzi shirikishi, amewasihi wananchi kutoa taarifa za watu wasiowafahamu.
Kwa kweli wito ambao nilionao ni mambo ya kutengeneza doria za usiku, kwa sababu jana yani tulikuwa waga tuna doria, lakini waga sasa ni mapema zaidi, watu walikuwa bado wako macho. Kwa hiyo tunasema kwamba tutoe taarifa kama ukiona mgeni ambao humfahamu, takiwa utoe taarifa mapema kwa mwenyekiti wa kitongoji aidha ofisi ya kijiji.
Ikiwa imepita miezi 2 sasa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Ugansa kukatwa mapanga na kupoteza maisha, tukio hili la kufanana na hilo linakuwa la pili kuripotiwa ndani ya kata hiyo ya Usinge.